Tumekubaliana kwa imani ya Kikristo tuweze kuwahifadhi watu hawa. Tuombe familia, ndugu, jamaa na marafiki, yasifanywe matambiko ya aina yoyote ile, maana mnaweza mkapata mambo mengine, kwa sababu tumekubaliana kwa Wakristo tufanye jambo hili. Mchungaji, karibu. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya makaburi haya. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tazama eneo hili tumekwenda kuliweka wakfu kwa ajili ya kuhifadhi miili ya wapendwa hawa. Bwana, kuanzia sasa haya ni maeneo ambayo Mungu yamekubalika kwa ajili ya kuhifadhi miili. Utayalinda makaburi haya. Bwana, wewe ni mwema. Lakini zaidi ya yote sisi tunaombea faraja kwa ajili ya familia ambayo Mungu wamekuta na mambo makubwa. Wewe ni mwema, na maeneo mengine mazishi yanaendelea, lakini Bwana utaendelea kufariji familia zote, tukiamini yote yanawezekana kwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba tuanze kaburi la kwanza pale.
Kwa sababu ni mama, tuanze na mama.
Tuanze na mama.
Njoo, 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 njoo sasa.
Tuanze na mama.
Njoo, njoo.
Njoo mchungaji.
Tuanze na mama.
Wewe ulikuwa mavumbi, mavumbini utarudi. Wewe ulikuwa mavumbi, mavumbini utarudi. Amen.
Naomba tuanze hapa. Shusha. Jamani, naomba tupite haraka, muda sio rafiki. Tunataka ndani ya nusu saa tu tumemaliza zoezi hili. Wakina mama, Mungu ni pendo, apenda wa mbinguni jamaa kao mazuri mbinguni,
Naomba familia mjikaze, mjikaze, mjikaze. Vijana tunaomba tukasaidiane kule, tuwasaidie wale wenzetu.
mazuri sana mbinguni kwa Baba
Tunakwenda kaburini baada ya kuangalia mwili.
mazuri sana mbinguni kwa Baba
Baba! Baba Samuel! Baba!
sana kwa Baba kao mazuri sana mbinguni kwa Baba na mbinguni mazuri sana mbinguni kwa Baba na mbinguni mazuri sana mbinguni kwa Baba na mbinguni
Amerika we!
Wewe mnyanyweni basi.
mazuri sana mbinguni kwa Baba sana mbinguni
Ibada inaendelea, ibada inaendelea.
mazuri sana mbinguni kwa Baba.
Tunaaga mwili ya marehemu hapa. Tunaaga.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote tusogee kama tulivyosema, kwa kuwa tumekubaliana kwa imani ya Kikristo tuweze kuwahifadhi watu hawa. Tuombe familia, ndugu, jamaa na marafiki, yasifanywe matambiko ya aina yoyote ile, maana mnaweza mkapata mambo mengine, kwa sababu tumekubaliana kwa Wakristo tufanye jambo hili. Mchungaji, karibu. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya makaburi haya. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Tazama eneo hili tumekwenda kuliweka wakfu kwa ajili ya kuhifadhi miili ya wapendwa hawa. Bwana, kuanzia sasa haya ni maeneo ambayo Mungu yamekubalika kwa ajili ya kuhifadhi miili. Utayalinda makaburi haya. Bwana, wewe ni mwema. Lakini zaidi ya yote sisi tunaombea faraja kwa ajili ya familia ambayo Mungu wamekuta na mambo makubwa. Wewe ni mwema, na maeneo mengine mazishi yanaendelea, lakini Bwana utaendelea kufariji familia zote, tukiamini yote yanawezekana kwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuanze kaburi la kwanza pale.
Kwa sababu ni mama, tuanze na mama.
Tuanze na mama.
Njoo, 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 njoo sasa.
Tuanze na mama.
Njoo, njoo.
Njoo mchungaji.
Tuanze na mama.
Wewe ulikuwa mavumbi, mavumbini utarudi. Wewe ulikuwa mavumbi, mavumbini utarudi. Amen.
Naomba tuanze hapa. Shusha.